Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Hii ya Kahama Kalolo, mkandarasi si ameshapatikana? Kakola mkandarasi ameshapatikana, yuko chini ya TARURA TANROADS. Kuna meneja wa TANROADS hapa? TANROADS mpo? Mkibisaka he togo yoli ya milia tu mwana twendo ole bona mulano na baba hela cha CCM Njoo kubara njoo. Yaani ulivyoona hivyo ni hela za CCM. Akabetaka mashimo mwana yokete. Tunajiuliza hapa na ndugu zangu, unapitaka mashimo kwenye mashimo kweli?
Ni imani lege Sukuma.
Utebile.
Ni imani lege.
Sasa leo hapa mimi Makonda, mwenezi wa taifa, nataka uniambie huu mkataba wa kilomita 60 Kahama Kakola unasainiwa lini?
Huo mkataba, majadiliano na mkandarasi yameshakamilika. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kukamilisha yale majadiliano yanaingia bodi, yakishaingia bodi yakitoka moja kwa moja kwenye kusaini mkataba.
Bosi, swali langu naomba nirudie tena. Hao maelezo ulionipa sio nini?
Sio sahihi.
Nimeuliza huu mkataba Kahama Kakola kilomita 60 mkataba unasainiwa lini? Mimi nadhani nikiondoka hapa niweke kumbukumbu tarehe fulani mkataba unafanya nini? Rais wetu, mwenyekiti wetu ashamaliza swala la pesa. Atuambie unasainiwa. Tuko wako wewe bora maisha ngano.
Nakushukuru sana mwenyekiti, kukupa tarehe kamili ni ngumu kwa sababu inashughulikiwa makao makuu, lakini nakuhakikishia ndani ya mwaka huu mkataba unasainiwa.
Sasa mwaka haya, nenda pale katafute wale wa makao makuu wakupe majibu. Tunataka majibu hapa.
Sawa mkuu.
CCM oye! Rais wetu ameimarisha mifumo ya mawasiliano, si ndio? Ana simu, ana internet, na hapa tulipo tuko live nchi nzima natuangalia. Kwani huyo wa makao makuu hapatikani? Tupande kama jibu gise. Tuna mambo mawili ya mwisho, mimi sitaki kuongea muda mrefu. Na mimi sijatumwa kupiga porojo. La kwanza, nimekuja kwenye hii ziara nikiwa na vipengele vitatu. Moja, kuwashukuru nyinyi. Hamjui tu mchango wenu kwenye safari yangu ya utumishi katika nchi hii. Maombi yenu, upendo wenu umenisababisha nipate nafasi tena. Watu wengi, hasa wazazi wangu wa kanda yote ya Ziwa, mko mnauliza mtoto wetu yuko wapi? Bange mlio kwani Makonda wetake. Kila mtu alikuwa anauliza huyu mtoto kaenda wapi, anafanya nini? Wengine mnasema mbona kwa anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo maombi yenu na dua zenu.
Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Bashungwa.
Mheshimiwa Bashungwa,
Mheshimiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Makonda, hongera na kazi
bana, nashukuru sana na mimi nafurahi kuona mawaziri kama nyinyi vijana wachapakazi. Ulikuwa unafuatilia habari yangu?
sana sana, na kwa kweli tunapamba na rais wetu, tunatamba na rais wetu Mama Samia, na upande wa chama mwenezi tunafuatilia kazi zako, tunakupongeza kwa namna ambavyo unasaidia chama chetu, na sisi jeshi la mama upande wa baraza la mawaziri tuko tayari kutekeleza yale ambayo chama mnatuagiza.
Bana, mimi nafarijika. Niko Geita hapa
Ndio mheshimiwa.
Na nimepewa taarifa hapa na wananchi pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Martin Shigela ya kwamba tayari imeshatenga fedha kwa ajili ya barabara ya Kahama Kakola yenye urefu wa kilomita 60.
Ndiyo.
Swali langu tu nilitamani kujua kabla sijaondoka Geita, lini mkataba unasainiwa?
Mheshimiwa Mwenezi, huo mkataba kwanza ni mshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimetimiza miezi miwili na wiki mbili toka ameniapisha, na moja ya vitu ambavyo aliniambia nisukume ni hiyo barabara ya kutoka Kahama Kakola kwenda Bariki Mgodini. Na wakati wa bunge hili ambalo limeisha jana, Mheshimiwa Idi mbunge wa jimbo la Msalala akiambatana na pacha wake Mheshimiwa Hussein Amar mbunge wa Nyang'hwale walikuja pamoja na MD wa Barrick Mekioli na timu yake, tukakaa Wizara ya Ujenzi. Kulikuwa kuna masuala ya kimanunuzi ambayo tumeyakwamua haraka sana kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na tumepata mkandarasi wa CCEC ndiye atajenga hiyo barabara, na kufika mwezi huu mwishoni hatua zote za manunuzi zitakuwa zimekamilika ili mwezi wa 12 mkandarasi aanze mobilization ya kuleta vifaa kuanza ujenzi wa barabara hiyo.
Kwa Mheshimiwa Waziri, unakiahidi chama mwishoni mwa mwezi wa 12 mkandarasi atakuwa tayari ana mkataba na kuanza process za ujenzi wa barabara.
Ninakiahidi chama changu cha Mapinduzi kwamba kufika mwezi wa 12 mwishoni mkandarasi CCEC ambaye ndiye tumempata kwenye manunuzi atakuwa tayari ameanza mobilization ya vifaa kujenga hiyo lami.
CCM oye! Sasa Mheshimiwa Waziri,
Ndiyo Mheshimiwa Mwenezi.
mimi kidogo huwa ninapenda matokeo. Si unajua mambo ya mchakato sisi kidogo yalitupitaga nyuma eh?
Ndiyo.
Na wewe ni mtu mtoto wa Kagera.
Ndiyo Mheshimiwa Mwenezi.
Na Mheshimiwa Rais ametuheshimisha sana sisi vijana wa kanda ya Ziwa.
Ndiyo, na tunamshukuru na hatutamwangusha usiku na mchana, tutatembea kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania.
Tusimwangushe. Baada ya hapo nikuulize swali moja tu.
Ndiyo Mheshimiwa.
Hii barabara inayopita Katoro kwenda Kahama iko kwenye mpango wa ujenzi?
Ile iko kwenye mpango wa ujenzi na sana sana kama unavyojua dhamira ya Mheshimiwa Rais, barabara ambazo ni za kimkakati ikiwemo hiyo barabara ni kujengwa kiwango cha lami. Kwa hiyo kadiri tunapopata fedha baada ya kuanza na hii ya Kahama Kakola kwenda Mgodini, ni mpango wa serikali ni kuendelea kujenga barabara kiwango cha lami kwa kadri fedha zinapopatikana.
Ndio. Basi tunakushukuru. Nafikiri kwa sababu hii inatusaidia ya kwanza kuingia Kahama. Maana na yenyewe sinafupisha, si ndio?
Sawa sawa. Ndiyo.
Wana Geita sinatusaidia? Sitatuokoa. Haya, shangwe na vigelegele kwa Dr. Samia. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana na hizi shangwe, usipotimiza hutalala. Utakuwa unasikia makelele tu nyumbani kwako.
Mheshimiwa Rais, hatutakiangusha chama changu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Jamani, nilikuwa na mambo yangu mawili. Kwani kuna mtu
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC